Sie bote walitufukuza, hakuna makuta. Oni na sie tuko kunyumba tunarudi. Ni kuvumilia tu.
Maki hapa mdogo wangu niko nasoma, lakini niko na huzuni sana kuwashindia hata nyinyi wote. Niko huzuni sana. Shinjo wa kufukuziwa kila siku kwa masomo. Masomo ni hapa niko nasoma lakini haviniingia hata na vraiment haviko vinaingia hata. Kajui najua même si nijifunze ndafika kwa masomo tena wananifukuza kila siku. Intero shinjo tuko tunarate kila siku intero. Twaza siku gani?
Lakini hivi kweli maisha gani tuko naishi? Mimi naomba Mungu kila siku papa angekuwaka kama tuko soma mzuri. Na kukiaona ngisi mama na kazi ndio maana tuko rudia rudia kwa masomo.
Batoto wenzangu viko asoma wao viko abalipia mimi ndio viko afukuza.
Usiogope, watakulipia tu.
Jana bakakufukuza, si ndio? Ule madamu wenyewe aliwafundisha.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Bebe, ulikula?
Mama, salamu alaykum.
Hauyakula mtoto wangu. Natenda tafuta makuta nibapigie, si vile?
Mama walinifukuza kwa masomo.
Abe. Ulifanya nini?
Ati masomo tu makuta. Ase watoto wengine wao walipia mimi ndio walikuwa nifukuza. Babangu kwa
Mtoto wangu. Mungu akasaidia kesho inshallah nitakupeleka kwa masomo nitakulipia, si vile? Usinungunike, eh? Ujisikie uko huru mama.
Mama, lakini mama, hivi hapa niko najifunza lakini kusema vingie ya kwa nguvu.
Njoo ya nini?
Kila siku sinjo wakufukuziwaka kila siku mama, sujikaze lakini jikaze hata tulipi masomo tusome lakini mama sujikaze, ujikaze hata kidogo uende tutoshe hata kwa masomo.
Lakini Hamisa mtoto wangu. Maana unaona mimi ndio sipendi kubalipia masomo. Wala unaona mimi ndio mimi napenda muikale musisome. Na mimi niko na ile buchungu musome, lakini franka ndio sina. Sina mtoto wangu, niko najikaza. Nikujikaza njo na nyinyi muendelee kujikaza. Nikipata nitalipa, sikupata basi mwana shukuru. Nifanye ya mie, nibakulishe, nibavalishe masomo. Unaona na mimi vile nitabitoka. Si nikujikaza. Sasa unapenda nifanye ya?
Lakini mama, kuna hata kitu kidogo kibaba aliachaka kinapasha tusaidia.
Ya wapi? Ingelikuwa iko si kama unaiona, si wewe ndio garçon kabambi. Si ni wewe ndio
Lakini mama, hata na mie nahuzunika sana kwa juu ya baba. Kila wakinifukuza mimi nawaza sana, mimi namkumbuka baba. Hakuna siku alitufukuzaka kwa masomo. Siku baba alikuwa na kingali, lakini shie tu ndio wakufukuza kwa masomo kila siku. Kila siku ni shie.
Nisha wakataza ile maneno kumkumbusha na tuko na mtoto angali mloko ayayua vile vyote. Asa unaanza sema vile vya baba baba baba. Mbona hata mwambia babake iko wapi sasa? Si tuombe tu Mungu hii riski kidogo tuko napata ituenelee basi.
Hey, ndugu Islam, tumpokee yatima, tumulishe, tumuvike, ndiyo Allah anapenda na wamalaika wamefurahi. Kuwa yatima, kuwa yatima ni hatari.
Nyumbani hapa.
Nyumbani hapo jisikie huru.
Umekaribia.
Karibu sana.
Stare.
Mama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oh, vipi?
Karibu.
Habari zako kijana? Ni sawa.
Mbona mtoto analala? Anakufa nini?
Sawa sawa. Katoto kanalala.
Yo, karibu karibu kiti ile baba.
Dada. Salamu alaikum. Habari? Yo, unalala?
Karibu.
Unasikia usingizi? Ay, karibu. Stare.
Mulienda kwa madrasa? Mulijifunza nini?
dua ya.
Huyu jina lake?
Ndio masita.
Masida. Masida. Salamu alaikum. Hey. Sawa sawa.
Pia mise wapi? Weye na mainstallation zako ziazishake.
Hamisa.
Uko tu kunyumba dad.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali dada? Habari zako?
Karibu.
Mzima?
Ndio.
Ay. Ndio ndio.
Kiti ile uikale.
Mimi naona leo mlisoma madrasa.
Ndio, leo tulisoma madrasa.
Niko nasikia unaniambia walisoma dua ufunguzi wa swala.
Kuraje kabisa. Unazaa mtoto mzuri. Huyu wa kwanza ni huyu mwanaume ama huyu mwanamke?
Ah, mwanamke njoo wa kwanza kisha mwanaume.
Yeye ndio anaitwa kwa jina Dada Hamisa.
Hamisa.
Kabisa, mtoto mzuri kabisa. Mzuri kama wewe mama yake. Ah, mtoto mzuri. Na huyo ndio anaitwa Masida.
Masi.
Na huyo
Ule njo Ismail.
huyu kwa sasa atasomaka mekaniki huyu. Kwa sababu anapenda bya installation.
Ah, ule anapenda sana mainstallation.
Wewe unapenda mekaniki kwa sasa. Asi tunashukuru kutufikisha nyumbani. Ndio. Ah.
Hamisa ndio nilikuwa na njoo babenu huyu. Babenu ule mheshimiwa.
Mama, papa
Abe. Papa ule. Tulikuwa uliza papa, si papa ule.
anilipia
Papa kuya
Atakulipia masomo.
tutalipa. Bebe.
Atakulipia.
Njoo Masida.
Atakulipia masomo.
Ulikuwa unatafuta papa. Papa huyu. Talipa masomo, nitalipa. Si vile? Talipa deni yote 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 nitamaliza. Tamaliza. Hamisa. Maana ufurahi mtoto wangu. Hapana kusikitika, hapana kusikitika sana. Ndio.
Panakuwa tu na sura ya upole.
Anakuwa na sura upole. Basi unaona hali yenyewe alikuwa yuko ni mwayo ndani. Unaona nyumba kukosa, unaona watoto kukosa baba ni shida. Watoto naomba banapata baba. Sasa wanapata baba ndio banachangamuka. So unaona hali yenyewe walikuwa wanaishi sio vizuri, watakuwa wanakumbuka kumbuka. Sasa huyu unaona huyu yeye naomba tu akomale tu na ile mila Kisi unajua hatuwezi sema kila kitu. Hamisa. Huyu jina yake nani?
Ismail.
Ismail. Mchukute huru. Si vile nitawafanyizia kila kitu. Kila kitu, kila kitu nitawafanyizia. Mimi nitawafanyizia kila kitu, kila kitu. Msikuwe na wasiwasi hata moja. Unasikia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia huyo ambaye atachunga mayatima, atamlipa. Mama ashaniambia kila kitu, tushaongea kila kitu. Manake mimi nitawachunga kwa hali zote, hali zote zote zote, kwa sababu nipate malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiwe na wasiwasi, mchukute huru. Sitaki tena mkue tena mnajinyonga nyonga sana zaidi. Hamisa. Haiko vile. Bebe, sawa? Unasema?
Papa, ndo babangu.
Mimi ndio baba yako, mimi ndio baba yako. Ulikuwa tafuta babako?
Nilikuwa tafuta babangu. Na mimi utanilipia sasa ulikuwa lipia wengine kwa babangu walikuwa walipia.
Na mimi nitakulipia gisi bababa wengine banaenda kubalipia kwa masomo. Si mimi nasema nitakuja. Unasikia? Talipa kila kitu. Gisi wengine baba babo banaenda kubalipia na mimi nitakia kwa masomo nitakulipia masomo. Si vile? Usiwe na wasiwasi. Ndio, mimi nashukuru Mungu. Mungu ndiye atatulipa kwa yote ambayo tunafanya. Hawa watoto mimi sitawaacha. Basi nimeshukuru, uache basi ni naona niharakishe.
Chunga basi atokunywa hata maji basi.
Kwa sababu kazi maji sitakunywa hata siku nyingine.
Hamisa, hapana. Basi mgeni ya kwanza kufika na uende vile. Hamisa letea maji.
Haya, acha basi niwaachie hiyo baraka hapa nyumbani basi. Sawa sawa sawa.
Mama na mimi saa madrasa ni mimi naenda.
Sawa, uende basi kwa madrasa. Usichelewe kule. Tunakawia.
Asante, asante, asante dada Hamisa, asante. Unakuwa kashika dogo.
Na vile unapendaka vya vile.
Ndio, ndio. Ndio, usikuwe na wasiwasi. Sisi wote ni Waislamu, uwe Muislamu na mimi ni Muislamu. Sio haramu kuoa mwanamke ambaye iko na watoto. Na yeye bwana yako alikuwa mtu alikuwa anapenda dini sana. Na ni Mwenyezi Mungu ndio alitaka.
Bishani.
Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu. Wewe ulikawia fasi kulikuwa kule.
Ah,
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
maongezi ilipita.
Wa alaikum salam. Oh, kijana.
Naam mzee.
Karibu.
Karibu.
Tunashukuru.
Asante.
Naam.
Karibu kijana.
Starehe.
Kiti iko hapa.
Ndio.
Wewe na safari bwana.
Tunashukuru.
Dada.
Abe.
Unasema namna gani?
Ah, kwa kama maongezi kiloko ndio maana nikawia.
Ah. Karibu sana. Habari ya watoto? Basi alhamdulillah. Situ kwanza hapa.
Kaka, bila kuchelewa juu niliacha watoto bopeke kunyumba.
Ndio.
Nilipata mgeni na mgeni mwenyewe njoo huyu. Nikia mkuonesha juu alikuwa ananiambia anataka mchumbia.
Alhamdulillah. Ndio.
Nikasema mie sina neno, twende kwanza kwa kakaangu nimwambie, kisha sasa yeye ndio atatuoriente kama tutafanya aye.
Aha. Allahu Akbar. Basi nashukuru sana kuniletea, sababu shauri niliwaambia subiri siku Mungu atakupangia. Kama njia ambayo alikupangia itakuwa ni mzuri zaidi. Mimi shauri nitampa tu. Umeshamuelezea kuwa wewe una watoto watatu
Ndio kaka.
na ameshawaona
Ndio
maongezi ambayo dadangu anatoka kuniambia hapa. Basi yeye ni responsable kwake, lakini mimi niko responsable, lakini mimi ndo namsimamia kutoka tangu mume wake amefariki, ameniachia watoto, namlea kama vile dini nataka, na hivi anakuja kunionesha.
Ndio mzee.
Nashukuru Mungu, nashukuru.
Ndio mzee.
Lakini kitu mimi nitakuomba mashauri, mumpendo, najua kama yeye iko na watoto, na wale watoto ni watatu wote, baba alikuwa ni umoja, ni yeye ndiyo anawalea mpaka leo, hakuna mtoto ya mbanda yote ni wake. Mimi nitakuomba kama vile Muislamu, nafikiria unajua sheria ya dini, kuoa mtoto mwanamke ambaye iko na watoto ni kama vile unaenda kuchukua mbuzi ambaye iko na kamba.
Ndio.
Maana wale watoto watakuwa kwa responsibility yako. Siku Mungu atawajalia kufunga nikae, itakuwa ni bora zaidi kujua kwa mtu yuko na watoto. Kama na wale watoto unawakataa, basi itakuwa ni kikwazo ambao unajitafutia mwenyewe. Mambo kwa wazi, kama mnapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi wewe mnapendana tu.
Ndio mzee.
Wakati itafika wakati ya harusi kuwalizia, utawalizia. Ila ukiwa unajua kuwa iko na watoto na wale watatu, itakuwa ni majukumu kwangu. Na ukilea yatima utakuwa unapata heri na baraka na thawabu. Basi siku mtakuja kuomba izini, basi sitawaiznia.
Ndio mzee, mimi nashukuru. Mwenyezi Mungu atulipe kila la heri. Mimi nimependa Bishani
Ndio,
na nilijua hivyo kama yuko na watoto watatu,
inshallah Mungu akubariki.
na nimependa yeye na nimependa na watoto wake, kwa sababu ukipenda nyongolo naomba upende na miguu yake yote mzee.
Basi alhamdulillah,
Mimi sitaki hata kuchelewesha vitu.
inshallah.
Labda ni tutaenda kesho, kesho yake tutakuja kuacha ile mahali ambaye tutaelewana nayo, basi unirizie na nishi nao.
Ndio, inshallah.
Mimi nawaza tusicheleweshe tena vitu sana, kwa sababu mimi nimependa vitu tuharakishe vikue, tuvifanye kwa haraka sana.
Basi wewe kabumbu ni kwako, sisi siku ambayo utataka, hata saizi wewe ukitaka kuonesha kuwa jambo la heri au icheleweshe, hiyo siku utataka, basi utakuja, tutakuulizia inshallah.
Ndio, nashukuru kwa kunipokea vizuri. Na mimi sitachelewesha, nitakuja siku kidogo hapa tu.
Inshallah. Basi kati mlango uko wazi saa yote, hata usiku hata mchana, siku ambayo utajitaka wewe ujione huru tu.
kaka, kuna wasiwasi.
Hakuna wasiwasi.
Hamna wasiwasi, ni maneno ya Mungu, wasiwasi aje? Unaona?
Basi wewe unakuja kunionyesha,
Hayo ndio ndio.
wewe ndio unahitaji. Mimi sihitaji chochote, ni faida kwako wewe.
Ndio vitu vya heri mzee hazitaki tukue tunavichelewesha sana.
Sisi ni wanadini, nawaambia mambo ya heri nataka kuipupia, ndio
Ndio. Basi
Inshallah.
sababu.
tunashukuru hiyo tu ndio ilituleta kwanza, kwa sababu kina mie kazini huku wananisubiri.
Basi asante, basi asante,
Taenda kupanga na Bishani tuone hiyo Riski kidogo ambayo Mwenyezi Mungu atatuandalia ya kumzawadia, basi tutakuja tutakwambia na uturahisishie kila kitu tuishi kwa amani basi.
inshallah. Basi Allah kurahisishie kazi yako, akutilie baraka. Allah kurahisishie na kutilie baraka ndani ya kazi yako.
Shukrani.
Na muleani kidini. Inshallah.
Hey, ndugu Islam, tumpokee yatima, tumulishe, tumuvike, ndiyo Allah anapenda na wamalaika wamefurahi. Kuwa yatima, kuwa yatima ni hatari, kuwa yatima ni mateso, kuwa yatima mitihani, kuwa yatima ni musiba. Kuwa yatima ni hatari, kuwa yatima ni mateso, kuwa yatima mitihani, kuwa yatima ni musiba. Jamani, mimi nateswa na mama wangu wa kambo.
Oui, hello. Sawa. Ndio, nimetaka kurudia wasiwasi. Oh. Kazi hapa nimetengeneza tu hiyo kazi nikwambia kwenye studio hapa, lakini nimetaka kumaliza. Ndio. Sawa sawa.
Bila hivi kwa bei.
Ndio, kuko image moja ambayo niko natengeneza hapa, niko nataka kuituma Afrika Kusini.
Nilikuwa nakuitisha hapa, nilikuwa na kaseremoni kidogo hapa. Huyu anakuwa dada yangu. Sasa huyu dada yangu yuko na watoto. Sasa alipata mchumba ambaye anataka kumuoa, na unajua dini inatuambia kama hata mtu aishafisha anapasha kuolewa.
Ndio, ndio.
Hizi ujumbe ambao niko nao hapa, ule semeki yangu atakuja hapa mahari yake ampe, na nipite napita namulizia tu mara moja wafungishe nikai. Njoo sababu nilikuita wewe na mke wako juu mkwe wa shuhuda, juu bakia na dada anapata mchumba. Mimi
Inabidi kujichunguza, kukuwa na roho mzuri, usikuwe mwenye kukasirika kasirika, usikuwe mchoyo, wala usikuwe mwenye kutomboka tomboka. Ni makosa. Juu wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda Mihraj, akaangalia chini ku motoni, alikuta wengi sana walikuwa ni wanawake, kwa sababu wanawake ni wengi sana wa kukahiri kitu.
sallallahu alaihi wasallam.
Hata ukimpatia kitu fulani kwa sai, kesho atapenda tena apende kia zaidi. Ukimuzia gari leo, kesho atapenda akuwe na nyumba fulani. Ndio maana dada yangu, utakuwa unashukuru kwa kile ambacho utakuwa unafanya nini, unapewa na mume wako, iwe kidogo iwe kingi, unashukuru tu. Hali icheze, hali ikuwe vizuri, unamwombea dua na uzidi kusali. Sala nayo inaongeza baraka katika maisha ya binadamu na katika familia na katika jamii. Hiyo pia inaleta nusra nzuri katika dini ya Uislamu. Na usiache kumshauria mume wako mambo ya kidini na vinginevyo tu vinahusu kidini, usiache kumshauria, na hapo ndipo mtaendelesha maisha yenu vizuri, na Mwenyezi Mungu atawasaidia duniani na kiama. Inatuhusu tuwe wenye kupenda wake zetu, na waume pia wao, wanawake pia wao wa kupenda waume zao.
Samahani Sheikh, nafikiria wageni wanafika. Karibuni, karibuni. Karibuni.
Stare, stare, stare. Karibu sana. Ndio sasa.
Nafasi iko hapa. Kisha sogea huko. Karibu.
Stare,
Alaikum salam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
stare.
Karibu.
Tunashukuru sana mzee wangu na mapokezi yenu, alhamdulillah kabisa. Sisi bila kupoteza muda wala nini, ni kuangalia namna watoto walikutana, wanapendana, basi inakuwa ni jukumu kwetu sie kuwasindikiza, na baadaye vile walionana wenyewe wakatuletea sisi habari, njoo nafikia leo tufike hapa kwako tuje tukuone, kupitia ile kauli kidogo yenyewe Waliongea watoto basi na ndio yenye natuleta hapa nyumbani mzee wangu.
Ndio. Alhamdulillah.
Haya.
Basi karibuni.
Asante sana.
Basi na sisi tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha muda sawa leo na siku kama hii. Basi gizi wamezungumza na mwenzake, sisi tunashukuru.
Ndio.
Ile sehemu ambayo ya haki ya mwanamke inabidi mnampatia haki yake, basi baadaye tunawarizia, hakuna wasi wala hakuna shaka.
Inshallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Akbar, Allahu Akbar.
La
La ilaha illallah, Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Basi ndio hivyo. Basi karibu bandugu, nyumba iko wazi, nia yenu na lengo lenu ambalo liwafikisha. Mimi niko tayari kuwafundisha nikae, lakini nilikuwa natafuta nimfikishie dada yangu amana yake, baadaye niwaridhie kuwafundisha nikae inshallah.
Alhamdulillah, sisi tunashukuru kama vile Mwenyezi Mungu anatuambia sababu tunayua mahali wakati mwanamke anampenda mume wake ni yeye mwenyewe anafanya ile jukumu, na vile alifanya jukumu basi bila kupoteza muda.
Allah inshallah, kweli kabisa.
Haya, tizami zawadi yenyewe mwenyewe alimchagulia mume wake, basi ndio
Mpeni. Mi.
Takbir.
hii.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah,
Oh, dada yangu unaniheshimisha leo kabisa, alhamdulillah rabbil alamin.
Allahu Akbar, walillahil hamd.
Basi hivi amana yenu mshafikisha ahadi mlipatana na dada yangu, mi niko tayari kwa kufungisha nikae.
Alhamdulillah.
Sheikh, karibu tuwafungishe nikae hapa, amana imeshapatikana hapa. Kijana Hassan,
Naam.
karibu. Sheikh apange mpangilio ya nikae.
Sheikh pale na sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
wa ala alihi wa sahbatihi wa man sara nahjin ila yaumidin, amma ba'd.
wasallam.
Shukrani kamilifu zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Jalla jalaluhu.
Jalla jalaluhu.
yeye ala ambaye kaumba mbingu na ardhi na akaumba binadamu, akaumba wanaume, akaumba na wanawake.
Allah.
Miongoni mwa wanaume Mwenyezi Mungu akawaamurisha tuoe wanawake. Na mwanaume kumuoa mwanamke si kwamba aende akuwe mtu wa kazi wala akuwe mtumwa wala akuwe mtu wa kufanya fanya hivyo wala kumpika. Hapana. Mwenyezi Mungu anasema wanawake ni mashamba zenu na muwaingilie kwa njia ambayo iliyokuwa njia ya halali. Bimaana mke ni shamba, wewe ni mlimaji. Mwanaume ni mlimaji, mke ni nani? Ni shamba. Mtu ukienda kulima shamba sherti uvune, na ndio wanawake Mwenyezi Mungu akatuwaumbia wanawake ili tupate burudani na burudisho mzuri kupitia nani? Kupitia wanawake. Mwanaume ukiwa na mke wako nyumbani, jambo la kwanza usimtese, umvishe vizuri. Mwanamke anastahili kuvaa ili apendeze.
صدقت.
Mwanamke ni mtu mwenye kuwa anangaa kila saa.
صدقت.
Mwanamke inabidi akule vizuri.
Kweli.
Mwanamke haiko pale wa kumwikalisha mnyumba unamwacha hivi asamke, hapana. Hiyo ni kusisi wanaume tupende sana wake zetu. Tukirudia upande wa kina mama pia, mwanamke hastahili kuwa mkorofi kushinda mume wake. Mwanamke hastahili kuwa mchoyo. Mume wako anakuja nyumbani na wageni, maji ilikuwa ya kupigia watoto ugali, unaigeuza ni maji ya kunawa. Hapana, sio hivyo. Mwanamke ni mtu mwenye kuona wageni wanakuja, anatabasamu. Kama kuna maji, hata kuna chakula unawapa wakule, ili wapate nini? Wapate furaha. Na mume katika nyumba, kuna mume wako, mume wako kwa neno la kwanza, wewe ushafika kwa neno la mwisho. Mume wako bado hajasema, wewe ushafika kwa neno la mwisho. Hapana. Shauri kwa akina mama, mjirudie yako, mwapende sana waume zenu, Umpende mume wako. Mume wako akakosa, mchukulie kwa ile hali. Mume wako akatakosea, muite chumbani, unaambia hapana, mume wangu ni hivi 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 na hivi.
Sadaka ya Sheikh.
Unamuonesha kama mume wangu jambo ambalo ulitaka fanya linafanya nini haliko lizuri. Mume wako akienda kinyume na sheria ya dini, wewe mama unamuita, unamkalisha, unamwambia hapana, mume wangu, eh bwana, mbona mambo ya dini naona haiendelei hivi hivi hivi. Mume wangu, inabidi umrudilie Mwenyezi Mungu, inabidi uanze kusali, inabidi ufanye ibada, inabidi utoe zaka. Zaka sio tu kutoa sadaka hiyo utoe pesa, hata kutabasamu tu pia ni sadaka. Hiyo ni shauri kwako wewe kina mama. Kwa leo hii Mwenyezi Mungu anawajalia, leo unakutana na mume wako mnapendana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu iwe ndoa ya halali, iwe ndoa ya heri. Mwenyezi Mungu awape baraka, awajalie vizazi vizuri, awajalie watoto ambao watamjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Amin. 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 Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam, na sisi pia ambaye tunapatikana hapa katika nikai hii, Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri.
Amin.
Alhamdulillah. Naam, bila kuponda muda, nikizani tunafika muda wa kufungisha nikahi. Tungilita kwanza bwana harusi aje hapa. Naam. Wali wa bwana harusi angekuja hapa. Tunaita na wali wa bibi harusi naye pia naye angekuja hapa. Naam. Babake na bibi harusi.
Mimi niko kaka yake. Baba ameshafariki.
Sasa tunafika muda wa kuenda kuuliza bibi harusi. Wali wa bibi harusi na wali wa bwana harusi. Wali wa bibi harusi na wali wa bwana harusi wangelimfikia kwanza bibi harusi kumuona inshallah. Tafadhali. Tayari? Naam. Fungisha nikahi yetu. Bwana harusi, chukua mkono wako.
Hey, ndugu Islam, tumpokee yatima, tumulishe, tumuvike, ndiyo Allah anapenda na wamalaika wamefurahi. Kuwa yatima, Kuwa yatima ni hatari, kuwa yatima ni mateso, kuwa yatima mitihani, kuwa yatima ni musiba. Kuwa yatima ni hatari, kuwa yatima ni mateso, kuwa yatima mitihani, kuwa yatima ni
Bwana harusi.
Alhamdulillah.
Naam, karibu bibi harusi hapa tayari. Chukua nafasi ndio nafasi ya kae.
Karibu mama, karibu.
Aisha kwa vijana.
Karibu pale mke wetu.
Ushaiziwa.
Alhamdulillah.
Kijana tayari?
Basi